Injili ya Amani sura ya 15, tunaongea kuhusu kupanda na kuvuna. Hofu ya watu wengi ni kwamba Injili ya amani itawafanya watu kuishi maisha yaliyolegezwa. Mawazo yao yanayo kinyume hudhani kwamba kulipizwa au kuadhibiwa ndiyo njia pekee ya kuzuia dhambi. Kwa hofu ya watu kumchukulia Mungu hivi hivi au kwa manufaa yao. Kwa nia nzuri, tumezuia kweli kuwafikia watu wengi. Mtume Paulo alisema kwamba haionei haya Injili ama habari njema ya Baba. Alitambua na kujua kuwa ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Hii ni kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Alijua kwamba ni habari njema ya haki itokayo katika imani ndiyo yaweza kuleta aina ya wokovu aliyoutoa Mungu na pia atarajia. Paulo aliudhiwa kwa sababu ya ujumbe huu. Katika kitabu cha Warumi ataja na kusema kuwa alistakiwa kuwa haimiza watu watende dhambi. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza alitetea ujumbe wake na utume wake. Katika kitabu cha Wagalatia alinena jinsi Wayahudi walipinga ujumbe wake. Hawa walijaribu kuwatoa watu katika imani na neema ili kuwaingiza katika mchanganyiko wa Agano la Kale na Jipya. Ila Paulo alitangaza kwa ujasiri akisema, sionei haya habari njema ya imani iletayo haki. Ni vyema ujue ya kwamba kuna hao watakaochukulia wema wa Mungu kwa ubatili au kwa manufaa yao wenyewe. Watu kama hao watakuwa hivyo, ijalishi utahubiri nini. Moyo uliopotoka siku zote utapotosha chochote kwa kutimiza tamaa yake. Lakini haiwezekani upotovu wa watu kufanya tukose kuhubiri kweli jinsi ilivyo, maana kufanya hivyo tutakuwa twahubiri uongo. Badala ya mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikieni Mungu kwa upendo. Alitoa onyo sawa na hili kwa Wakorintho. Petro alionya dhidi ya kama haya. Ni lazima kuonya, lakini si kubadili ujumbe. Wonderful. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 yasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote upandacho mtu ndicho atakachovuna. Tafsiri ya Filipi yasema hivi: usijidanganye, huwezi kumpumbaza Mungu. Mavuno maishani mwa mtu yategemea hayo apandayo. Ukimwi si hukumu ya Mungu mwenye ghadhabu, wala magonjwa, umaskini na mapigo yote ya mwandamayo mwanadamu. Matatizo mengine hakika ni kazi ya Shetani, lakini nyingi ya hayo yatukumbayo ni mavuno ya tuliyoyapanda na matokeo yake. Yatubidi kuwaonya watu kuhusu uharibifu uletao na dhambi. Ni vyema kuwafahamisha ili wapate kutambua jinsi dhambi yaweza kuleta uchungu maishani mwao. Haifai kuwaachilia wafikiri kwamba uchungu huo ni hukumu kutoka kwa Mungu kwa sababu ya dhambi zao. Maisha haya ni msururu wa uchunguzi na uamuzi. Yatupasa kuishi kulingana na matokeo ya chaguo na uamuzi tuufuatayo.
Tunapofanya uamuzi kwa msingi wa kweli, basi mavuno yetu yatakuwa mazuri na ya kufurahia. Sheria ya kupanda na kuvuna si habari za baraka na ghadhabu ya Mungu. Hii ni sheria ya asili iliyowekwa na Mungu. Upandapo mmea, huwezi kupanda mmea wowote kisha utarajia matokeo fulani unayotumaini au unayotazamia. Ni lazima upande mbegu itakayozaa kile kitu ambacho unatarajia. Watu wanapofahamu kwamba dhambi ndiyo chanzo cha uchungu maishani, basi wataichukia dhambi sana, kwa kuwa watu hudhani kuwa Mungu ndiye chanzo cha uchungu wao maishani. Umchukia Mungu sana na kumkimbia, hawajamuuliza awe yeyote chini ya Agano Jipya. Ametuweka huru kutokana na laana za sheria na kutupa hekima ya neno lake ili tujue jinsi ya kuepuka uamuzi utakaotuletea uchungu maishani. Mungu ametuonyesha jinsi ya kuishi kwa ushindi. Amefanya hili liwezekane kwa njia ya Bwana Yesu. Iwapo tutachukua kuishi katika uharibifu, si Mungu ndiye atuhukumu, la, ni matokeo ya tunayoyapanda katika matendo yetu. Usidanganyike, sheria ya kupanda na kuvuna ni hakika, lakini ashukuriwe Mungu, kuna sheria iliyo juu zaidi, sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu na wokovu wake. Warumi sura ya 8 mstari wa 2. Hapo tutakapochoka na njia zetu za uharibifu, twaweza kumgeukia Mungu mwenye upendo na rehema. Tupokee msamaha na kukombolewa kutokana na hilo tulilopanda na kuvuna. Waweza kuuliza hivi, je, hii ina maana kwamba mtu yuwaweza kutenda dhambi kisha aombe msamaha na asipate adhabu ya dhambi iliyotenda? Ndiyo, iwapo kuna toba ya kweli, uungamo na kumrudia Bwana. Lakini kuna athari za dhambi zenye kuharibu zaidi kuliko hilo lifanyikalo katika mwili. Biblia yaonya kwamba twahitaji kulinda mioyo yetu kuliko vyote tulindavyo, maana ndivyo zitokazo chemichemi za uzima. Methali sura ya 4 mstari wa 22. Kila lijumlishalo maisha yako yatokana na yaliyomo moyoni mwako. Huwezi kuinuka zaidi kuliko hali ya moyo wako. Ni lazima kwa hivyo vyote vile kuishi kutokana na mwingi uliojaa moyoni mwako. Kwa hivyo madhara yatakayokuharibu zaidi ya dhambi huonyesha jinsi moyo wako huwa umeathirika. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 3 mstari wa 13 yanasema hivi: lakini muonyane kila siku maadamu itakapo iletayo leo, ile mmoja wenu asifanye ngumu moyo wake kujaa udanganyifu wa dhambi. Dhambi hufanya moyo kuwa mgumu, hufanya moyo kutomhisi Mungu. Paulo aliwaonya waumini wa Efeso waishi kama mataifa waishivyo. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msiende kama mataifa waendavyo, katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani ya mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi wapate kufanya kila namna ya uchafu kwa kutoamini. Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 mstari wa 19. Paulo alionya kwamba kuishi katika dhambi itatia giza akili na ufahamu wetu kumhusu Mungu, jambo litakalosababisha kutengwa kutoka kwa uzima tele tele utokanao na Mungu. Kufarikishwa hufanyika kwa kutojua mambo yanayohusu utauwa, ambayo ni matokeo ya upofu au ugumu wa moyo. Hata baada ya kupokea msamaha wa dhambi, shida huwa ni angalipo katika mioyo yetu. Shida hii yaweza kutatuliwa, lakini si rahisi kugunduliwa. Ugumu wa moyo ina maana ya kuwa sugu, baridi au isiyojali. Miongoni mwa maana nyinginezo, mtu afanyapo kazi ya kulima bila glavu hupata legelege mkononi. Legelege hizi huwa chungu sana na aliyo nayo hawezi kurudia kufanya kazi aliyokuwa akiifanya hapo awali. Vivyo si Wakristo tunaporudia dhambi huwa chungu sana kwa mioyo yetu, kwa kuwa tuna asili ya haki. Hatuwezi kutenda dhambi bila kuhisi uchungu. Lakini yule mtu aliyekuwa akilima akiendelea kufanya kazi ile, basi legelege zile hufa ganzi, wala hawezi kuhisi chochote tena. Vivyo hivyo aendelea katika dhambi, atakufa ganzi katika moyo wake kuhusu dhambi kwa kiwango cha kutohisi uchungu tena, kutambua kazi au mwongozo na hukumu ya Roho Mtakatifu. Kama vile Paulo asemavyo kwenye aya ya 19, kama huyo amekufa ganzi, msomi Lenski alisema hivi, hii ni ile uchungu ambayo hutoka ndani na huwa ni chungu hata zaidi. Mtu kama yule aendelea katika dhambi bila ya kujua uharibifu unaoendelea maishani. Mara kwa mara, kama huyo hufikia mahali pa kufikiri ya kwamba dhambi yake yakubalika mbele za Mungu. Hii ni kwa msingi kwamba hasikii hukumu yoyote na amani iliyomo. Kutohisi uchungu moyoni si chapa kwamba Mungu yakubaliana na hayo atendayo, bali ni uharibifu na udanganyifu wa dhambi. Waibrania sura ya 3 mstari wa 12 yaona hivi: angalieni ndugu zangu, asiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini, kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Udanganyifu wa dhambi si wazi. Udanganyifu wa dhambi ni ile kuadhiri unaendeleayo ndani ya moyo wako. Hakikishiwa hili kwamba moyo ulio mgumu mwishowe utachukua kumwacha Mungu na hautahisi uchungu wowote. Kitabu cha Waibrania kinayo onyo zenye uzito 6 kuhusu dhambi. Onyo hizi ni nzito kuliko wawezavyo kukubali wahubiri wengi wa Kikristo. Kimsingi twaonywa kuhusu ukengeufu. Mkengeufu ni yule angeukaye na kuenda njia zake, wala hatarudi tena. Mkengeufu si yule apotezaye wokovu wake, bali ni yule atupaye wokovu wake. Tuna usalama katika Kristo, lakini tuna uhuru wa kuchagua pia.
Hakuna amkaye asubuhi na kusema, nadhani leo nitatupa uhusiano wangu na Mungu. Naam, naamini kwamba nitageuka na kumwacha Mungu ili niishi milele jehanamu. La, haifanyiki hivyo. Hili hufanyika kwa kipindi kirefu chenye udanganyifu kwa uongozi wa dhambi ili kufikia kituo hicho. Na sababu ya kuwepo na ugumu wa kugeuka na kufuata njia sawa ni kwa kuwa hatuhisi uchungu wowote. Iwapo umerudi nyuma, usifikiri ya kwamba umefikia kiwango hiki. Mradi huu hai waweza kutubu, waweza kugeuka na kumrudia Mungu tena. Ila hapa kuna uzito wa onyo hii, nayo ni kwamba kadri ya unavyoendelea kukaa katika dhambi, ndivyo waweza kuacha na kutupilia uhusiano wako na Mungu kabisa. Japo huu katika dhambi, Mungu haja acha kukupenda. Yesu hakupi mgongo, milele atakuwa upande wako. Hiyo ni Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Lakini wewe ukamgeukia. Kwa hivyo, pamoja na ujumbe wa amani, ni lazima onyo hizi ziwepo pia. Huwezi kumchukulia Mungu hivi hivi au kama ufikiriavyo kwa manufaa yako. Hauwezi kukupata, lakini dhambi yako itakupata hata ukijificha. Ni lazima tuelewe madhara ya dhambi katika maisha haya. Japo Mungu ni mwenye rehema, watu hawana rehema. Muda mrefu baada ya kupata msamaha wa dhambi kutoka kwa Mungu, yatubidi kuishi kulingana na jinsi dhambi kulingana tuliyoitenda ilivyotuadhiri watu wengine. Yawezekana pasipo tumaini tena, lakini Mungu yupo mwenye msamaha. Hali ya kukasirika yaweza kuwepo. Kuna hao wasioweza kusamea ama kusameheana walichotenda ama walichotendewa. Hii ni mojawapo tu ya uchungu usababishao na hali hiyo ya kupanda na kuvuna. Injili ya Amani sura ya 16, chapter 16, tunaongea kuhusu uhusiano wa upendo. Uhusiano wa upendo. Nilipoanza kwenda kanisani, nilisikia mengi kuhusu kumfanya Yesu kuwa Mwokozi wangu na kuwa na uhusiano wa binafsi na Bwana. Lakini nilipoanza kushiriki na hao waliokuwa wakitumia maneno yale, nilifahamu ya kwamba wao wenyewe hawana uhusiano wa binafsi na Bwana Yesu. Walikuwa na uhusiano wa kibinafsi na mawazo yao, mafundisho na kaida za imani. Wao walikuwa watu wazuri bila shaka, watu wazuri kabisa. Walikuwa wameokoka, ndiyo, katika hali yote niliyoona na kile walichokifundisha yalikuwa mengine isipokuwa uhusiano na Mungu. Uhusiano ni jumla ya wakati na juhudi, mambo mawili ambayo watu wengi hawana utayari au hawana uwezo wa kutoa. Hakika nimewasikia watu wakisema, afadhali unipe masharti nami nitayatenda. Masharti hugharimu machache sana. Lakini Yesu alikuja ili aturejeshe katika uhusiano na Mungu Baba. Uhusiano huu msingi wake kwenye upendo na tumaini. Katika kitabu cha Yohana, Yesu katika masaa yake ya mwisho akiwafunza wanafunzi wake, aliwaelezea kwamba atakufa.
lakini atafufuka kutoka kwa wafu. Atafufuka kutoka kwa wafu. Aliwaahidi ya kwamba baada ya kufufuka kwake atamtuma Roho Mtakatifu, mfariji, mshauri, Roho wa neema na kweli. Alieleza kwamba atakuwa kila alichokuwa Yesu alipokuwa nasi hapa duniani. Isipokuwa kwa jambo moja tu, mfariji ataishi ndani mwetu. Atatuvuta katika uhusiano na Baba kutoka kwenye mioyo yetu. Yesu alisema, mkinipenda mtashika amri zangu. Yohana sura ya 14 mstari wa 15. Hofu itamfanya mtu kumtii huyo anayemchukia na kumdharau. Mtumwa hana chaguo ila kumtii bwana wake kwa ajili ya hofu ya kuadhibiwa. Lakini Yesu alisema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Utii wetu wafaa kutokana na upendo, wala sio hofu au uoga. Kama kijana mdogo katika jimbo la Tennessee kule Marekani, nilikuwa na ulimwengu wangu uliojaa matatizo mengi. Moyo wangu ulijawa uchungu na ghadhabu. Nililaani, niliiba, nilipigana na kufanya kila kitu ambacho kijana mtundu kama mimi angelifanya. Nilimpenda mama yangu, lakini mazingira ya pale nyumbani hayakuwa mazuri, nami nilichukia kuwepo hapo. Shuleni sikufanya vyema, wala sikuwa na shauku la kujiboresha. Uhusiano wa kipekee niliokuwa nao wenye manufaa ulikuwa kati yangu na mjomba wangu. Aliporudi kutoka katika utumishi wa kijeshi, nilikuwa nikikaa na bibi naye na bibi mkongwe ama nyanya yangu, naye akawa na moyo wa kunipenda. Alikuwa shujaa wangu. Alikuwa kila kitu nilichotamani kuwa. Alikuwa na viwango vya juu sana, na tarajio lake lilikuwa kwamba mimi nitaishi kulingana na viwango hivyo ambavyo havikushushwa. Daima alionyesha kuwa ananiamini. Aliniambia kuwa naweza kufanya jinsi alivyoniagiza kwa sababu aliamini. Kwa upendo alinifanyia nitende kila ambacho viboko 100 havingeweza kutimiza. Sikumtii kwa woga ya kile angelifanya, nilimtii kwa kuwa nilimpenda sana. Nilimheshimu na kumdhamini uhusiano wetu. Singeliweza kuvumilia wazo la kumkosea kwa matendo yangu. Wow. Kwa njia hiyo, tunapojua upendo wa Mungu na wema wake mkuu kwetu, atambua dhamani ya uhusiano wetu. Singelipenda kutenda jambo la kumkosea au kumhuzisha huyu aliyetenda mengi makuu kwa ajili yangu. Kwa sababu nampenda, nitatembea katika neno lake. Japo naweza kushindwa, haina maana kwamba nimekataliwa. Ni jambo la ajabu sana kuwa na uhusiano mmoja aliye na viwango vya juu sana, lakini asiyetukana mara tupungukiwapo kuishi kulingana na viwango hivyo. Kwa msingi wa kweli kwamba kuna huyo akuaminie, itapata nguvu za kuinuka hapo ulipoanguka. Mungu hana kiwango kimoja cha upendo kwa ajili yake na kingine kwa ajili yetu. Maelezo ya upendo kama tusomavyo kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13 ni upendo wa kiungu. Twahitaji kuenda katika upendo wa namna hii kwa sababu twahitajika kuwa kama Mungu. Upendo wa Mungu haukani wala huhukumu, Na vivyo hauturuhusu kufanya hivyo. Ijapokuwa ni mkamilifu na mtakatifu, hajatukana katika upungufu wetu na hali ya kutokamilika. Badala yake, kwa kuwa tu katika mazingira ya amani na kukubalika, twaendelea kupokea nguvu kutoka kwake hadi tutakaposhinda. Katika Yohana sura ya 14 mstari wa 21 na 22 na 3, Yesu alisema hivi: yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao ndani yake. Yesu atakujidhihirisha kwako, ataka kujidhihirisha kwako, ataka kuwa na uhusiano wa kibinafsi nawe, uhusiano ambao yeye na Baba watakuja na kuwa na ushirika nawe, kufunza na kukupenda. Huu ni uhusiano wa moyo, ni kama ndoa. Ni wazi kwamba kanisa latajwa kwa bi harusi wa Kristo. Roho wa Mungu alimuongoza Paulo kufanya kuhusu waume kwa wake ili wapate kuelewa uhusiano wa kanisa na Yesu. Nampenda mke wangu sana, wala siogopi kwamba aweza kuniumiza au kujaribu kuniletea uchungu. Ananitakia ufanisi na kuwa mwenye furaha. Iwapo nitamkosea na kumtenda mabaya huyo anitakiaye mema, basi mimi ni mpumbavu. Mimi si mzuri kwake kumwogopa au kumhofu. Tunapokosa kuelewana na mke wangu, wakati mwingine anipa matibabu ya unyamavu. Ajapokuwa kwa kufanya hivyo aweza kuniumiza, haina maana kwamba nitaacha kuhusiana naye jinsi inipasavyo. Wazo la kupoteza furaha, amani na kutosheleka katika uhusiano wetu hunifanya nisahihishe yahitajikayo kusahihishwa, ili tuwe na kutoshughulikia uhusiano wetu viwavyo na kwa njia ifaayo. Vivyo ndivyo anipendavyo Yesu, unifariji. Niwapo mgonjwa uniponya. Siwi na hofu, sipungukiwi kwa kuwa yu daima nami. Kwa nini niache na kujitenga kutoka kwenye uhusiano wenye maana na manufaa kama haya? Toshelezo la dhambi haliwezi kusawiana na toshelezo lililo katika uhusiano huu. Unapojua na kuhisi wema wa Mungu, utakuza uhusiano wenye upendo ulio na thamani kuliko kinginecho chochote katika maisha yako. Toshelezo la uhusiano huu itakuweka na kukutenga na dhambi. Upendo hukamilisha zaidi ya hilo sheria iwezayo. Ili utendeka tu tunapojua na kuhisi upendo wa Mungu katika uhusiano wa kina na kibinafsi wenyewe.